Umetenda mema. Uinuliwe, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Twakuinua Bwana wa majeshi, uinuliwe umetenda mema. Malaika mbinguni wanakuinua, sisi duniani tunakuabudu Yesu, uinuliwe. Inua mikono yako kwa Yesu. Umetenda mema kwa maisha yetu, tunaliinua jina lako Bwana. Inua jina la Yesu kama amekutendea. Sijui ni jambo gani hilo amekutendea, lakini najua unajua ametenda. Uinuliwe Mungu wetu leo, uinuliwe umetenda mema. Mungu wa zamani zote tunakuinua, uinuliwe umetenda mema. Oh, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe umetenda mema. Yesu umetenda mema. Weka mikono yako kwa Yesu. Kama amekutenda mema, sijui unaweza ukamsifu namna gani. Yeye ni Mungu wa ishara na maajabu. Yesu umetenda mema. Baba umetenda mema. Leo utatenda mema. Baba umetenda mema. Yesu wangu umetenda mema. Baba yangu umetenda mema. Oh, Yesu wetu umetenda. Weka vigelegele kwa Yesu. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya. Ah. Oh, shangwe kwa Yesu, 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 ah, shangwe kwa Yesu. Nishikie ngemi kwa Yesu. Aya, tunapiga huku na huku tu. Piga makofi vizuri kwa Yesu. Piga, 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 piga tu.
Tafanana naye. Weka mikono. Bwana Yesu anameremeta. Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Hizi ni nyimbo za kitambo, sijui kama Gen Z wanazifahamu, lakini Bwana Yesu anameremeta. Unaweka mikono hivi kwa Yesu. Hata tutakapomwona tutabadilishwa. Na wale wote walioko ndani ya Yesu tumebadilishwa. Watu wa dunia wakituona wanaona Yesu ndani yetu tu. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Jamani, Yesu anameremeta. Hata sisi tunameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Tumebadilishwa twafanana naye. Hii tuna dance hivi. Pole pole tu. Twende. Haya. Twende wewe, sijakuona, sijakuona. Tumebadilishwa twafanana naye. Tumebadilishwa twafanana naye. Yesu amenibadilisha nafanana naye. Mienendo yangu amebadilisha nafanana naye. Maisha yangu yamebadilika nafanana naye. Weka mikono, mikono hii. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitacheza. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitacheza. Haya, tunacheza hivi. Haya, haya. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaruka. Pole pole tu, pole pole tu. Twende. Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaruka. Hiyo kuruka tunaongeza kidogo, tunaenda tukiongeza. 1 2 3. Haya, Yesu ni Mwokozi wangu nami nitaruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Rukia Yesu we. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka. Twende. Nione watu wanarukia Yesu. Unaweka mikono yako hapa, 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 hapa. Twende.
Piga mikono, ale piga mikono, piga mikono.
Tunapiga hivi hivi. Thank you.
Piga mikono, piga mikono, piga mikono. Hey, piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Papa, ram, papa, ram, papa, ram, papa, ram, papa.
Siki, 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 siki. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema katika kitabu cha Habakkuk chapter 2 verse 1.
Hallelujah.
Kwamba nitasimama. I will stand upon my watch. I will stand upon my watch and set me upon the tower and will watch to see what he will say unto me and what I shall answer when I am reproved. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema kwamba nitasimama kwenye mnara huu na niangalie kile Mungu ambacho anaenda kufanya. Sijui wewe umesimama mahali wapi. Sijui kama mahali ambapo umesimama ni mahali pa kumngoja Bwana ama ni mahali pa kunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kama kanisa tusimame mahali ambapo hatutanungunika wala hatutalalamikia Mungu kwa ajili ya mapito ama changamoto za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaweza mambo yote. Haleluya. Nataka siku ya leo ukapate kuinua sauti yako mbele za Bwana tunapomwambia kwamba unaweza. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana, katika mahali pangu pa kukungoja na kungoja nikijua kwamba wewe unaweza. Na sitayaondoa macho yangu niache kuangalia mlima, maana wewe ndo msaada wangu. Maandiko inasema wengine wanaaminia magari zao. Others trust in the chariots, but as for me and you, we will trust in the name of the Lord. Unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza. Nisikie kanisa, mwambie Bwana, unaweza, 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 unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, unaweza. Inua sauti yako mbele zake, mwambie unaweza. Yesu, unaweza, unaweza. Hakuna jambo lililo. Nionyeshe ni jambo gani hilo Yesu asiloweza.
Ewe unaweza, unaweza, unaweza. Bwana unaweza, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah. Yeah, unaweza, unaweza, unaweza. Oh, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah. Mwambie tena unaweza. Kwa familia yangu unaweza. Kwa mjengo wa kanisa unaweza. Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yeah, Bwana wewe unaweza. Oh Jesus, unaweza, unaweza, unaweza. Hakuna jambo gumu la kukushinda. Yesu, inua tu sauti yako mbele za Bwana. Maandiko inasema kwamba Mungu ni mfinyanzi. Mungu ni mfinyanzi. Wakati mwingine karakta yetu haijaturuhusu kumngoja Bwana, tukangoja wakati mwema wa Bwana. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, mwambie nifinyange, unitengeneze, unipe hata na subira, nielewe majira yako Bwana. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye. Now, ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi. Afya yangu iliyozorota unaifinyanga tena. Sijui ni nini hicho ambacho nataka Bwana atengeneze. I was listening to a testimony of a person. Alikuwa anasema kwamba alikuwa na ubongo ambao ulikuwa umeharibika na madaktari walikuwa wamethibitisha. Na akamwambia Bwana, Bwana, si wewe uliyeniumba. Si wewe muumbaji wa huu mwili. Kwani hapo kwenye uliniumbia, kwani huwezi nibadilishia ubongo? Kwani hii kisukari wameniwekea, kwani Mungu huwezi nibadilishia? Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena jinsi apendavyo yeye. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi. Huduma iliyoharibika, kazi iliyoharibika, mwili uliodhoofika, unaufinyanga tena, Unanifinyanga tena jinsi upendavyo. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno usilo, mwambie Bwana, liweza. Je, kuna neno? Je, kuna neno gumu